Hosana Yahweh, Hosana Yahweh, Muumba mbingu na dunia, upewe sifa Mungu, kwa maana unavyotenda ni juu ya mawazo yetu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Hosana.
Hosana twainua, Hosana twaabudu, twarudisha sifa kwako, kwani wewe ni Mungu, wewe ni mwamba, tena uzima wetu, tunaishi kwa neema yako Baba.
Maserafi na makerubi wainua jina lako, wazee na malaika wote wakuabudu. Kwa nini mimi nisiinue jina lenye utukufu? Hosana Baba uinuliwe.
Hosana twainua, Hosana twaabudu, twarudisha sifa kwako, kwani wewe ni Mungu, wewe ni mwamba, tena uzima wetu, tunaishi kwa neema yako Baba. Hosana twainua, Hosana twaabudu, twarudisha sifa kwako, kwani wewe ni Mungu, wewe ni mwamba, tena uzima wetu, tunaishi kwa neema yako Baba.
Ulinichunga tangia utoto wangu, Baba, mpaka leo ninakomea, naona ukubwa wako. Uliniepusha matatizo mbalimbali, machozi Baba umenipanguza. Kweli yuko mwema, sina mingi ya kusema, yote ile unatenda hatuwezi kuisahau. Kweli yuko mwema.
El Shaddai, Adonai, muumbaji wa mbingu na dunia, Melchisedeka, mfalme wa salama, acha tukuinue kwa siku ya leo, kwa sababu wewe uko Mungu, uliumba lakini hakuumbiwe. Ule Mungu aliokoa maisha ya Daniel katika shimo la wasimba. Ule Mungu yuko anafanya maneno makubwa ndani ya maisha yetu. Ule Mungu aliweza kukombania David deva Saulo. Ndio kwa maana tunaanza kusema asante, kwa sababu maneno uko nafanya mu maisha yetu inakuwa maneno makubwa. Tutakufanyishia nini? Tutakufananisha na nani? Ule Mungu anajua wingi wa nywele ya vichwa vyetu. Ule Mungu aliumba vitu tunaona macho na vile hatuone na macho. Maandiko yako naanza kusema chochote kiko na pumzi kimsifu Bwana.
Hosana twainua, Hosana twaabudu, twarudisha sifa kwako, kwani wewe ni Mungu, wewe ni mwamba, tena uzima wetu, tunaishi kwa neema yako Baba.
El Shaddai jina lako, Emanueli jina lako, Hosana haleluya.
Kwa maana alishimama kwanza kumchezea Mungu. Ndugu yangu, babangu, kijana, kijakazi, angalia makubwa Mungu yuko anafanya kwa maisha yako. Ndio kwa maana utasimama na kusema Hosana kwa makubwa Mungu anakufanishia.